Mnasema Kasongo aende Sugoi, mimi nakataa. Kasongo aende Kamiti. Mnasikia? Hatuwezi kutoa Kasongo alafu anaenda kwake, hapana. Kasongo ataenda Kamiti, apende asipende. Huko nyuma alisema ataweza hatapatiana mamlaka kwa watu ambao wanampinga. Labda nafikiria atakuwa ametoroka. Sisi tunaomba kwamba tuhakikishe kwamba Kasongo anaingia jela. Hiyo ndio itakuwa funzo kwa Wakenya wote ya kwamba ukipewa mamlaka lazima utumikie wananchi. Na mwisho kabisa, mambo ya kupiga watu risasi, mambo ya kufanya kutumia bunduki vibaya, mimi naomba askari polisi mkatae huo mwito. Mkatae huo mwito, mhakikishe kwamba hii nchi Wakenya wanakaa kwa usalama. Na mambo ya kutumia majangili kuuzia Wakenya uoga inataka iishe. Nasikia area hii wameuzia watu uoga mpaka watu wameogopa kufungua maduka. Hiyo haitakubalika. Wakenya ni watu wamoja kutoka popote nchi hii, na Mkenya ana haki ya kukaa mahali popote. Kama mimi nikisimama hapa, kuna kijiji hapa kinaitwa sijui Mkuria. Kuna dada wa babangu ameoleka hapo na amezaa vijana na ni Wakenya. Sasa wewe utawaita watu gani? So mambo ya kusema kuna Wakikuyu hapa na wanini, hapana. Hakuna Mkikuyu ambaye ametoka kusema kwamba hii Kenya ni ya Wakikuyu. Vijana wametoka nje kusema kwamba Kenya ni yetu sote na itawaliwe kama nchi moja. Na mimi naungana na wale wote ambao wanamkemea Kasongo kusema kwamba wewe haustahili kuendelea kutawala jamhuri hii, ng'atuka mamlakani, watu wachie amani. Na kama unataka mpaka 2027 lazima utii katiba. Lazima utawale kwa msingi ya katiba. Ka sivyo mambo itakushinda. Harambee! Harambee!
Harambee! Harambee! Na nataka pia kuambia kwamba tukipiga
Piga kura ya kuimpeach Riggy G kule bunge, kulikuwa na pesa mingi sana inapatiana watu kupiga kura. Alafu mimi nilisimama na Riggy G nikasema kwamba kwa hiyo vipengele 11 yote nilipiga no.
kwa sababu tulitumia sheria mbaya kuimpeach Riggy G.
Ambaye kuimpeach Riggy G. Katiba inasema kipengele cha 150 kinasema kwamba sheria ambayo inatumika kuimpeach president itabadilishwa ndio itumike kwa deputy president.
Katiba inasema
Hatukubadilisha hiyo sheria. Tulimpeach Riggy G ni kama yeye ni president. Na ukiona mashtaka yote ilikuwa kama kulikuwa na mashtaka yote, ilikuwa mashtaka ya kupeleka kwenye polisi mtu ashtakiwe. Kwa sababu gani tuna impeach president? Ni kwamba president hawezi akapelekwa mahakamani. Ndio maana tunamimpeach kupitia kwa ile sheria yenye iko. Lakini kama mnataka kuimpeach vice president, lazima muandike sheria ambayo ita impeach vice president. Na kufika sasa hatuna hiyo sheria, na kwa sababu ya hiyo nilisema kwamba mimi sitarusha jiwe kupiga mtu ambaye hatapata haki. Na nilikataa. Na walikuwa wanapatiana pesa mingi, walikuwa wanapatiana shilingi milioni 10 kwa kila senator kupiga kura. Na hiyo ndio ilikuwa ukweli wa mambo. Tusidanganyane. Na nyinyi wananchi mkae mkijua kwamba bunge limesha tapelewa. Hatuna bunge. Msimame mkijua mko kivyenu, kwa hivyo mchukue kura na msimame imara, na mkumbuke vile askofu ametuambia hapa akihubiri. Askofu alisema rubbish in, rubbish out. Rubbish in, rubbish out. So mkipiga kura mhakikishe kwamba hamtaingiza rubbish. Harambee!
harambee!